Mwenye miaka 60 nyosha mkono juu. Kijenga nyumba ni ya kwako miaka 10. Pamoja na taabu yote na mikopo yote, hiyo nyumba ni ya kwako miaka 10. Mwenye miaka 50 yuko wapi hapa? Ukijenga nyumba ni ya kwako miaka 20. Na taabu yote ya mikopo na mashamba na kuchimba mabwawa. Umenielewa? Siku unachomoka duniani tu, wanapomaliza kuzikwa wanalia, baadaye kinakaa kikao cha wanandugu cha kuchagua msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi ni nani atawasimamia watu kugawana vilivyoachwa na marehemu? Yaani ukija kuamka hivi unasema jamani, mnagawana, kwa nini msiviendeleze? Wanasema sisi hatuna uwezo wa kuendeleza. Uliyekuwa na uwezo wa kuendeleza ni wewe, sisi uwezo wetu ni kugawana. Unawaza jamani, mnagawana. Nilivyotabika, madeni niliyokopa, SACCOS nilizokopa, benki nilivyodaiwa, maisha nilivyojinyima. Asema ulijinyima wewe. Sisi tulio hapa ni kugawana. Kila mtu auze cha kwake, tujue tugawane nyama mbichi, wa kuchoma pale, wa kukaanga pale, wa kuunga pale, roast pale, kurumangia pale. Mimi nakuhakikishia, ukiwa umefariki wakagawana, ukafufuka, ukawaona wanavyogawana, unakufa tena. Anasema marehemu alifufuka akaja kufa alipoona uchungu walivyokuwa wanagawana mali ambazo amejitabisha nao tangu ujana wake. Amekopa benki, amelala jela, amelala minadani, yani amejitabisha kwa kusoma. Leo jamaa wanagawana bila kujua ilikuwaje. Marehemu alipoona mgawanyo akafa tena.